أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali kwetu. Miongoni mwa neema hizo ni kule kutupa taufiki tukakusanyika katika moja ya nyumba zake tukitokea maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kukumbushana na kudarasishana darsa letu la tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu anatuwafikisha nacho. Zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin, hatuna shukurani nyingine kwa Mola wetu itakayokuwa zaidi ya hiyo. Darsa letu la tafsiri ya Qur'ani bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na katika wiki iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea neema alizoziandaa kwa waumini watakaotekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Katika aya ya 42 anasema, walladhina amanu, na wale walioamini imani ya kweli, imani isiyokuwa na shaka, wa amilu salihati, na imani zao Wakaziambatanisha na kufanya matendo mema. Imani zao wakaziambatanisha na kufanya matendo mema. Na katika haya matendo mema Allah subhanahu wa ta'ala anasema la nukallifu nafsan illa wus'aha, sisi hatuikalifishi nafsi katika kufanya hayo matendo mema isipokuwa tunailazimisha na kuikalifisha kwa yale inayoyaweza, kama vile swala tano mwanadamu kwa maumbile yake anaziweza, hizo amekalifishwa nazo. Funga ya Ramadhani kwa maumbile ya mwanadamu anaiweza, labda itakapokuwa mwanadamu huyo anaumwa. Ibada ya hija mwanadamu anaiweza, labda atakapokuwa na dharura ya kukosa nauli ya kuweza kumfikisha kwenda kutekeleza ibada hiyo. Kwa mujibu wa maelezo haya, kila ibada ambayo mwanadamu ametakiwa kuitekeleza kimsingi anaiweza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika jumla ya mafundisho yake anasema inna hadha dina matinun, dini yetu hii ni nzito, ina mambo mengi. Akasema kwamba mtu hatojifunga kibwebwe, lan yushadda dina ahadun, hatojifunga kibwebwe na kupania mmoja wenu kila kitu akifanye, illa ghalabahu, isipokuwa dini itamshinda. Dini haifanywi hivyo. Ukisikia swala za usiku zina fadhila, ukiamua leo kuanzia saa 5 uswali mpaka saa 11 unakwenda kuswali swala ya asubuhi, wiki nzima hii utazichukia swala za usiku. Mtume akatwambia faaughilu fihi birifqin, dini hii iendeeni kidogo kidogo, tekelezeni mambo yake kidogo kidogo, jizoeshe ya kuzoee. Lakini ukiamua kubeba kila kitu utatupa kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema inna walladhina amanu, wale walioamini. Tunapozungumza imani izingatia ile walam yartabu thumma lam yartabu, imani yao haikuambatana na shaka. Waamilu salihati, imani yao ikawa sambamba na kufanya matendo mema. Matendo mema ni yale anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. La nukallifu nafsan illa wusaha, katika hayo matendo mema Allah anasema hatuikalifishi nafsi kufanya isiyo yaweza, bali tunaikalifisha nafsi kuyafanya inayoyaweza. Jumla hii la nukallifu nafsan illa wusaha ni jumla mu'taridha, ni jumla iliyoingia kati. Pamoja na kwamba Mungu amesema tufanye matendo mema, lakini ameleta jumla hii isiwe mtu kujilazimisha mpaka anasimama kwa kutia kamba katika makwapa yake ndio aweze kusimama, miguu haisimami tena. Hapana, isiwe hivyo. Jawabu walladhina amanu, jawabu lake ulaika ashabul janna. Kama tunawatafuta watu wa peponi, Tukiambiwa kuna watu mubasharina biljanna, wamebashiriwa pepo, walifanya nini? Walimuamini Allah, thumma lam yartabu, baada ya hapo waamilu salihati, wakafanya matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya matendo hayo, Mungu anatutangazia ulaika ashabul janna, hawa ndio watu wa peponi. Kwa hivyo ukitaka kuwajua watu wa peponi, basi watu wa peponi ni hawa hapa. Zitizame sifa zao, ni imani, imani isiyokuwa na shaka, alafu waambatanishe na kufanya matendo mema. Hawa ndio watu wa peponi. Kwa hivyo unaweza ukajitizama, na ndiyo yale maneno ya Mtume, unaweza ukajihisabu, unaweza ukajipa matumaini, insha Allah wa nahnu min ashabil janna, na sisi ni katika watu wa peponi. Limadha? Amanna birabbina, tumemwamini Mola wetu. Kisha sisi katika imani yetu hatuna shaka wala wasiwasi, lakini pia tunafanya yale anayoyaridhia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika na'taqidu wa narju an nakuna min ashabil janna. Tunatarajia hivyo kwamba na sisi humu ni katika watu wa peponi, kwa sababu pepo imeshatangazwa watu wake ni hawa. Kama hujapata tiketi au hujakata kadi ya kwenda peponi, kadi ya kwenda peponi hii hapa katika Suratul A'raf. Tayib, hum fiha khalidun, watu wa peponi wakisha kuingia peponi maisha yao ni milele. Hakuna kuzeeka peponi, hakuna kuumwa peponi, hakuna kuhitaji peponi, hakuna shida ya aina yoyote. Kama tulivyopita, Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wanazana ma fi qulubihim min ghillin ikhwana. Mwenyezi Mungu anasema zile kasoro za kibinadamu zote watu wa peponi kabla ya kuingia peponi, Mwenyezi Mungu atawasimamisha kuondoa hiyo mifundo. Wataingia peponi hali ya kuwa hawana mifundo na hawatakuwa watu wenye sifa ya mifundo. Khalidun, watakaa milele katika hizo pepo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar, itakuwa ikipita chini yao mito. Al-anhar, anharul janna min asalin wa min labanin, mito ya hivyo ya maziwa, ya asali na kadhalika. Waqalu, wakisha kuziona neema za peponi na maisha ya peponi, wao wenyewe watasema, si kama kutakuwa na wajibu wa kufanya hivyo, bali watasema hivyo taladhudhan, kwa kuona ladha na kumshukuru Mola wao, kwa kuwa walizoea kumshukuru Mola wao. Watasema alhamdulillah. Kila sifa njema zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno hili waumini watalisema wakiwa peponi. Kwa sababu gani wanalisema? Huku duniani Mwenyezi Mungu alitufahamisha kama kuna neema umeneemeshwa, kama kuna kheri uliopewa, kama kuna mitihani ulioondoshewa na kadhalika na kadhalika, mukataka kumshukuru aliyowaneemesha neema hizo, fakulu alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo wakiziona neema hizi Watamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizowaneemesha. Tayib, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye hadana, yeye ndiyo aliyetuongoza. Hadana, ametupa hidaya, akatuelekeza kuifuata haki. Hadana lihadha, ametuongoza kulipata hili tulilolipata. Wama kunna, tusingelikuwa sisi lau si neema zake Allah, linahatadia, wa kuweza kuongoka na kukujua kwenye manfaa na kheri ni wapi. Laula an hadana Allah, lau kama si Mwenyezi Mungu kutupa hidaya. Kwa hivyo tunapomshukuru Allah hapa ndani yake tunamshukuru Bwana Mtume, kwa sababu Allah amempeleka Bwana Mtume ili kutuletea hidaya. Lau si Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusingelimmjua muumba wetu, tusingelijua ibada zitakazotunusuru na ghadhabu za Mola wetu. Kwa hivyo ndani yake hapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupelekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kupitia yeye Bwana Mtume tumemjua Allah na kuijua pepo na kadhalika. Laula an hadana Allahu laqad jaat rusulu rabbina, waona, laqad jaat rusulu rabbina, kwa hakika walikuja wajumbe wa Mola wetu kuja kutuelekeza Mungu mmoja, kuja kutuelekeza namna ya kumwabudu. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaqi, walikuja wajumbe wa Mola wetu wakiambatana na haki, wakiambatana na ukweli. Dini ya Uislamu ndiyo waliokuja nayo. Wakisha kuingia peponi, watu wa peponi, litakuja tangazo linasema, wanudu, watu wa peponi watalinganiwa, watasikia sauti inawapa habari, antilkumul jannatu, izo pepo ambazo nyinyi mumo ndani yake, muna starehe, muna enjoy, muna neemeka, urithtumuha, ambazo nyinyi mmerithishwa, bima kuntum taamalun, hamkupewa kwa upendeleo, bali bisababi ma kuntum taamalun, mmepata pepo kwa sababu ya ile kazi ya kutoka sehemu mbalimbali, mukakaa darasani katika msikiti wa Meli Nne, mukakaa darasani katika msikiti wa Taveta, mukakaa darasani katika msikiti wa Mchekeni na mingineyo, mukawa munajifunza dini yenu, mukawa munatekeleza ibada kwa mujibu wa mafundisho. Hicho ndicho kilichosababisha mupate hizi pepo. Na tumesema urithtumuha, tulisema Bwana Mtume anatuambia kila mmoja wetu anayo makazi yake peponi na anayo makazi yake motoni. Utakapofanya amali njema kama tunazozifanya sisi, maana yake sisi tunakwenda peponi, yale majumba yetu ya motoni yale si yetu tena, yanatuepuka. Na kule peponi kuna nyumba zilizokuwa za makafiri, ilikuwa na wao waingie peponi wapate nafasi zile, lakini kwa sababu ni makafiri wao wamepelekwa motoni, wamechukua maeneo yetu ya motoni na sisi tutachukua maeneo yao ya peponi. Ndio limekuja neno urithtumuha, mirathi, eh? Sawa jamani. Tayib, bima kuntum, lishike neno hilo Muislamu mwenzangu, bima kuntum. Kumbe pepo haitolewi kwa upendeleo. Bima kuntum, kwa sababu ya yale ambayo mulikuwa nyinyi katika dunia taamalun. Kumbe pepo sababu ya kuipata Ni kufanya aliyoyataka Allah uyafanye na kuyaepuka aliyotaka Allah uyaepuke. Fanya hivyo imanan wa ihtisaba, insha Allah utakuwa min ashabil janna. Tunakwenda pamoja. Tayib, baada ya watu wa peponi kuchukua maeneo yao, Allah anasema wanadu ashabul janna, ndiyo ashabul janna watanyanyua sauti. Wanada ashabul janna, watu wa peponi watatoa sauti, watanyanyua sauti wa peponi, ndiyo wanada ashabul jannati, alafu an salamun alaikum. Tayib, wanada ashabul jannati ashaban nari. Naam, watu wa peponi watanyanyua sauti kuwaita watu wa motoni. Ashabul janna wanawaita watu wa motoni, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna, kwa hakika sisi kile alichotuahidi Mola wetu, kama tutamuamini, kama tutaacha shirki, kama tutaacha riba, kama tutaacha zina, kama tutaacha sarika, kama tutaacha usengenyi na kadhalika, Mungu alituahidi kupata pepo. Kwa hivyo sisi tumekikuta kile alichotuahidi. Wanazungumza watu wa peponi kuwazungumza watu wa motoni. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna, sisi tumekipata kile alichotuahidi Mola wetu, haqa, tumekikuta kuwa ni haki. Fahal wajadtum, je, nyinyi uko mmekipata na kukikuta? Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, je, alichokuahidi nini Mola wenu mmekikuta kuwa ni haki? Qalu, watu wa motoni watajibu naam, tumeukuta moto, tumekuta zamharira, tumekuta hamima, tumekuta miba na kadhalika ndani ya moto wa Jahannam. Baada ya tangazo hili, faadhana muadhinun, hapo atatoa tangazo mwenye kutoa tangazo, bainahum, baina ya watu wa peponi na wa motoni. Sauti itakuja inasema, an la'natullahi ala dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu iwathibitikie madhalim. Haya ni maneno ambayo yatazungumzwa baina ya watu wa peponi. Watu wa peponi wanauliza, si kwa maana hawajui, lakini wao ilipokuwa duniani makafiri, idha marru bihim yataghamazuna, walikuwa Waislamu wanapopita washirikina wanawafanyia kejeli na jejeo, mabwana wa peponi hao, hao ndio wafalme wa dunia hao, hao wataitawala dunia hao. Yataghamazuna wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu, wakirejea katika familia zao wanarejea na furaha, wanarejea wakienjoy, tumewafanyia kejeli Waislamu. Sasa Waislamu na wao wanalipa kejeli hizi siku ya Kiyama, wakati wameshakuwa peponi. Kulikuwa kwa kweli hakuna sababu ya kunyanyua midomo na kuwauliza. Tuna maisha yetu, wana maisha yao, lakini kwa kuwa walikuwa wanatufanyia kejeli, ndiyo suala litakuja lizungumzwe hivyo. Wanada ashabul jannati, watanyanyua sauti ashabul janna Ashaban nari, kuwauliza watu wa motoni au kuambia watu wa motoni, an qad wajadna, sisi kwa hakika tumekipata, ma waadana rabbuna haqa, kile alichotuahidi Bwana wetu ni haki. Fahal antum, je nyinyi, fahal wajadtum, je nyinyi mmekikuta, ma waadakum rabbukum haqa, alichowaahidi Mola wenu ni haki. Qalu, watu wa motoni watasema naam, tumekikuta. Ai hadha nidau, huu mlingano huu, innama yakunu, hakika si vingine utakuwa baada istiqrari ahli ljannati fil janna wa ahli nnari fi nnari, baada ya kuwa watu wa peponi washachukua nafasi zao na watu wa motoni washakuwa wananakamika katika maeneo yao. Waabara, Mwenyezi Mungu ameyaelezea maelezo haya bilmadhi, kwa fiilu madhi, kama kwamba washafanya hivyo Waislamu, kama kwamba watu washaingia peponi. Wanada, haikuja wayunadi, imekuja wanada kwa fiilu madhi. Anil mustakbali, ikizungumzia muda unaokuja. Kwa maana gani? Litahaquqi wuquihi, kwa sababu jambo hili ni uhakika kutokea kwake. Kwa kuwa ni jambo la uhakika, kama kwamba limeshatokea. Sawa. Ay yunadi ahlul jannati ahlan nar yaquluna, watasema watu wa peponi, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna, alichotuahidi Mola wetu, ala alsinati rusulihi, kupitia ndimi za mitume wake. Ala alsinati rusulihi minan naimi wal karamati haqa fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum minal khizi, zile ahadi alizokuahidi ni Allah kwamba atawadhalilisha, walhawani, atawafanya muwe duni, waladhabi, na atawaadhibu, mmezikuta kuwa haka. Qala ahlun nari mujibina naam, watasema ndiyo, wajadnahu haqa, tumezikuta kuwa ni za kweli. Qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema wa innama qalu lahum dhalika ightibatan bihalihim, waumini wanawambia hivi makafiri kwa kuwadodesha kwamba tuko na enjoy, tuko tuna starehe, tuko tuna neemeka, wanawadodesha, anasema Imamu Zamakhshari. Lakini sio hivyo tu, washamatatan bi ahli nar, wanawatia majonzi watu wa motoni, wa ziyadatan fi ghammihim, lakini wanafanya hivyo kwa kuwazidisha katika lile jakamoyo walilonalo, limujarradi likhbari walistikhbar, kwa kupitia njia hii ya kutoa habari na kutaka habari. Tayib, faadhana muadhinun bainahum, Allah anasema baada ya hapo litatolewa tangazo baina ya wapeponi na wamotoni, allanatullahi ala dhalimin, kwamba laana za Mwenyezi Mungu ziko juu ya madhalimu. Ai a'lana mualinun, mtangazaji atatoa tangazo. Wanada munadin baina alfariqaini, atatoa tangazo mtoaji wa tangazo baina ya mapoti mawili haya, bi anna la'natallahi ala kulli dhalimin billah, kila aliyefanya dhulma Kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma wasafahu biqaulihi, kisha Mungu akamsifu huyu dhalim. Ni nani? Nani dhalim? Akasema alladhina, ni wale watu wote ambao kwamba yasudduna, wanaowazuia watu an sabilillahi, wasiifate njia ya Mungu, wasiamini dini ya Mungu, wasihukumiane kwa kitabu cha Mungu, wasisomeshane Qur'ani ya Mungu, wasiongozane kwa mafunzo ya Mungu. Hao wote hao ndio yasuduna an sabilillah. Katika neno hili kuna maelezo mengi kama utakwenda kuiangalia tafsir ya al-Imamu Ahmadu Maraghi, ameelezea hawa alladhina yasudduna an sabilillah, amewachambua na kuwaeleza vikundi mbalimbali. Wote hao yasudduna an sabilillah, watu wasiohukumiana kwa kitabu cha Allah. Yasudduna an sabilillahi, watu wanaoifanya Qur'ani kuwa kihame. Yasudduna an sabilillahi. Ameeleza mambo mengi, unaweza kwenda kuangalia kama unaweza kwenda wapi, maktaba. Alladhina yasudduna an sabilillahi, madhalim ni wale wote wanaowazuia watu wengine na kuzuia nafsi zao zisifuate njia ya Mwenyezi Mungu. Wayabghunaha, alafu wanaitakia njia ya Mungu iwaja, ionekane ina kasoro, ionekane ina mapungufu, ionekane ina aibu. Tukizungumza njia ya Mungu maana yake ni dini. Kwa hivyo hawa watu hawa yasuduna an sabilillahi wayabghunaha, wanaitakia hiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhana ionekane katika jamii ya wanadamu ina nini? Iwaja, ina kasoro, ina mapungufu, haitekelezeki, ina ukandamizi, ina unyanyasaji kwa wanawake, sio dini fea, inakwenda na mambo ya kizamani. Wanaionesha dini ya Mwenyezi Mungu ionekane katika sura hiyo. Hawa ndio alladhina dhalamu ayabghunaha iwaja, ay alladhina kanu fi dunya, wamekuwa katika ulimwengu, yamnauna nnasa, wanawazuia watu anitibai dinillahi, wasiwe huru kuifuata na kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Wayabghuna, na wanataka antakuna sabilu, kuwa njia ya Allah muwajja, ionekane ina makorogesheni, ina mashaka, wakati huu haiwezi kusimama. Ghaira mustaqimatin, haikunyoka. Hata la yattabi'uha ahadun, wanafanya hivyo ili dini ya Mwenyezi Mungu ionekane mbaya, asiifate dini hiyo mtu yoyote. Kwa mfano, katika watu ambao sasa wanachangia kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu ionekane mbaya ni wale Waislamu wanaotaka kuwaoa wanawake kwa kuwasilimisha. Wanawaoa wanawake kwa kuwasilimisha, lakini si katika maana ya kwamba yeye anamuoa yule mwanamke anataka awe naye, amsomeshe, amuongoze mpaka afike naye kwa Allah subhana. Kwa sababu kumsilimisha mtu na kumfanya aishi na dini, Mtume sallama anazungumza na Ali ibn Abi Talib, anamwambia la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, Mungu kumpa hidaya sababu kuwa ni wewe mtu mmoja tu, Khairun laka min humuri ni'ami, ni bora kwako kuliko kutoa kundi la ngamia wekundu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu anamsilimisha mtoto wa mtu, ni jambo zuri kalifanya, lakini wenzetu walivyokuwa na misimamo yao ya kikafiri, mtu anapoingia katika Uislamu anatengwa. Kwa hivyo huyu msichana mumewe ndio anakuwa baba yake, mumewe ndio anatakiwa awe mama yake, mumewe ndio anakuwa kaka yake, mumewe ndio anakuwa dada yake, mumewe ndio kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya sana, kumbe huyu mume hakumtaka yule mke awe mkewe, alimtaka yule lililosababisha jina yeye aitwe Fatuma. Ushamjua yule ambaye yeye amesababishwa aite Fatuma, ndio aliyekuwa anamtaka. Lakini wakati mwingine huyu mtu huyu anaitwa na anajulikana kama ustadhi, kwa kutoka tu kwenda kumwambia bwana, mimi sitaki kuoa, nina shida na huyo Fatuma, anaona tabu, anaweza akavunjika hadhi. Wakati mwingine hajui atamjibu vipi huyu, kwa hivyo anatangaza posa. Akitangaza posa, kwa kuwa huyu kaslimu na kashapewa akida iliyo sawasawa, anatamka mie mahari yangu nipe msahafu na msala. Tumefahamiana eh? Nipe msahafu na msala. Na sijui nani amewadanganya kwamba mahari nipe msahafu na msala. Mtume kaozesha watoto wake tele, hakumwambia mtu atoe msahafu wala tasbihi, zitoke pesa. Umefahamu bwana? Uchamungu huo dada zetu wanadhalilishwa. Mtu anakuja kutizama msahafu nzuri humu msikitini uliokuwa haujaandikwa wakfu, anapeleka mahari yako haya bibi. Akisha kupata yule Fatuma aliyekuwa anamuhitaji, baada ya miezi miwili zamu hapiti, baada ya miezi miwili huduma hapiti. Ukisema basi mie bora uniache, ndo alichokuwa anataka. Huyu mwanamke alishakuwa Muislamu, anapomuacha yeye anarudi kwenye ukafiri, kwa maana yeye ndiyo anaufanya Uislamu ionekane dini iliyo na kasoro, na waume wake wa Kiislamu ni matapeli wanaopenda tu kuwakashifu watoto wa kike, na hilo limeshuhudiwa hapa Zanzibar, aibu hata kusema. Wayabghunaha iwaja, wanataka dini ya Allah ionekane ina kasoro, na wao wakitoka hendi kusema Shahrani amenifanyia moja mbili tatu, anachokwenda kusema dini ya Kiislamu na Waislamu si watu wa kuwaamini. Umefahamu eh? Tayib. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala ndio anatoa tangazo, alafu anafahamisha alladhina yasudduna an sabilillahi wayabghunaha iwaja wahum bil akhirati, na watu hao aghalabia kuhusu kiyama, kuhusu akhira, kafirun, wao wanakanusha, hawaamini. Ay wahum biliqai llahi, kukutana na Allah watu hao fi dari lakhira mukadhibuna jahiduna, wanakadhibisha na wanapinga. Wa bainahuma hijabun, na Allah anasema pamoja na kwamba watakuwa wanazungumza, pamoja na kwamba watakuwa wanasikiana, lakini baina ya watu wa peponi na wa motoni hijabun, pana kizuizi, hawawezi watu wa motoni kuja peponi. Wa ala al-a'rafi, na pale katika eneo la A'raf, rijalun, kuna watu yaarifuna, wanawajua watu wa peponi na wanawajua watu wa motoni. Ndio hiyo kullan Wanawajua watu wa peponi na wa motoni. Wanawajua kwa vipi? Bisimahum, watu wa peponi wana alama zao na watu wa motoni wana alama zao. Katika Suratul Hadidi Mwenyezi Mungu aliposema wa bainahuma hijabun, anasema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu, siku hiyo wale wanafiki waliokuwa wakijichomekeza kwa Waislamu, wakihudhuria katika vikao vya Waislamu, lakini wao halikuwa lengo lao dini ya Kiislamu, bali walikuwa wanataka kuwachuma Waislamu, wawe wanaume wanafiki hao au wawe wanawake. Siku hiyo watasema lilladhina amanu, wawaambie wale waumini wa kweli, waumini waliokuwa hawakuwa na shaka, watawaambia ndhuruna, ndugu zetu tusubirini, tulikuwa pamoja duniani. Ndhuruna naktabis min nurikum, subirini angalau na sisi tupate mwanga kutokana na nuru zenu. Qila, patasemwa wajibiwe, rji'u waraakum, rudini duniani, faltamisu nura, huko ndiko mtakapota nuru itakayowavusheni hapa leo. Fadhuriba bainahum, wanapogeuka tu, fadhuriba bainahum bisurin, utaweka ukuta baina yao, ndio wa mimbainihima hijabun, patawekwa ukuta baina yao. Lahu babun, huu ukuta una mlango. Batinuhu fihi rahma, upande ule wa ndani kwa waumini ni rehma tupu. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhabu, na kule nje kwa upande wake mwingine ni adhabu, ndiko waliko makafiri. Yunadunahum, hapa wanafiki watashangaa, mboni leo mnatuacha, mboni leo mnatutelekeza? Watawauliza, alam nakum maakum, alam nakum maakum, tulikuwa pamoja na nyinyi, hamlijui hili? Qalu, watu wa peponi tutawajibu, bala, kweli tulikuwa tunakaa pamoja katika darsa na misikiti mbalimbali, katika jumuiya za kheri mbalimbali. Walakinnakum fatamtum anfusakum, lakini nyinyi katika muda wote wa maisha yenu ya dunia mulikuwa mkizifitini nafsi zenu. Watarabastum, mukawa mnatungojelea sisi yatufike matatizo. Wartabtum, mukawa munashaka, mukawa imani zenu mashaka. Wagharratukumul amaniyu, matumaini yakawadanganya, matumaini yakawadanganya. Msikitini si tunaingia, matumaini yakawadanganya. Kanzu si tunavaa, hata jaa amrullahi, hamkuzinduka mkatoka katika unafiki mpaka ukawafika umauti. Wagharrakum billahi lgharur, akakudanganyeni sheitani na nyinyi mkakubali kudanganyika. Hii ndiyo itakayokuwa sababu ya watu wa peponi na wa motoni baina yao kuwekwa ukuta. Tayib, wanadau fadhuriba bainahum bisurin lahu babun. Oh, nimeruka sijafika. Alladhina yasudduna an sabilillahi wayabghunaha iwaja wa hum bil akhirati kafirun wa bainahuma hijabun wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Hawa waliopo hapa katika ukuta wa Araf, hawa wanawajua watu wa peponi, wanawajua watu wa motoni kwa alama zao. Ai baina alfariqaini hijabun Wa huwa suru alladhi dhakarahu biqawlihi yamna'u min wusuli ahli nnari liljanna wa ala hadha suri rijalun, katika ukuta huu kuna watu yaarifuna kulla min ahli ljanna wa ahli nnari bisimahum, kwa alama zao, ay bialamatihim allati mayazahumullahu biha, Mungu atawapambanua siku ya Kiyama watu wa peponi wataonekana kwa alama zao. Kwa mfano, Bwana Mtume sallama ametutaka wakati tunapotia udhu tupandishe maji yetu mpaka karibu kichwa katikati huku. Kwa nini? Siku ya Kiyama watu watakwenda mbele za Allah, watajulikanwa hawa walikuwa wakiswali, kwa kuwa patakuwa panang'ara juu ya vichwa vyao na mtakuwa mnang'ara juu ya mirfaki zao kwa athari ya yale maji ya udhu. Lakini isitoshe na mapambo ya peponi yatamalizia mule ulipokuwa unafika udhu wako, yani maji ya udhu wako yalimokuwa yanafika, ndiyo mapambo yako yatakamofikia. Ikiwezekana ukikosha mguu fika mpaka katika futi, ikiwezekana ukikosha mkono fika mpaka katika bega, ikiwezekana ukipaka kichwa paka kichwa chote, ukishuka katika masikio paka kote huku, kwa sababu siku ya Kiyama wewe utakuwa unang'ara sehemu hizo. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Watawajua kutokana na alama zao. Tumesoma katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abasa anasema wujuhu yaumaidhin musfira dhahikatun mustabushira, watajulikana watu wa peponi kwa nyuso zao zitakuwa katika hali hiyo. Ama watu wa motoni, wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, nyuso za watu wa motoni zitakuwa zimefunikwa na mavumbi. Tarhaquha qatara, hawa watu wenye sifa hii, ulaika humul kafaratul fajara, hawa ndio wale makafiri waliofanya maovu. Siku ya Kiyama watajulikana kupitia nyuso zao. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama imebainisha hivyo pia. Wanada ashabul janna an salamun alaikum, wanadu hawa ashabul a'rafi, walio katika ukuta huu watawaita watu wa peponi. Watu wa peponi wanawaona na watu wa motoni wanawaona. Wanadu ashabal janna, watawaita watu wa peponi. Kwanza ansalamun alaikum, watawatolea salamu, assalamu alaikum. Ay wanada ashabul a'rafi ahlal janna, watawaita watu wa peponi. Hina raauhum, pale watakapowaona. Ansalamun alaikum, ay qalu lahu salamun alaikum, amani za Mungu ziwe juu lenu. Qala taala, Mungu anasema hawa ashabul a'rafi lam yadkhuluha, bado wao hawajaingia peponi. Wahum, ili hali na wao yatmauna, wanatia tamaa wataingia peponi. Ashabul a'rafi, hawa ni wale watu ambao mema yao ni 50% na maasi yao ni 50%. Lakini tukizungumza maasi, hamna maasi ya ushirikina. Tumefahamiana eh? Maasi ya ushirikina hayo Mwenyezi Mungu mwenye kufa nayo hamsamehi, Lakini madhambi mengine Allah anaweza kumsamehe anayemtaka. Kwa hivyo mema yao na maovu yao yako 50 kwa 50. Kwa hivyo wanatia tamaa watapata msamaha wa Mungu kuingia peponi. Ay lam yadkhul ashabul a'rafi aljanna wa hum yatma'una fi dukhuliha, wanatia tamaa wakati wowote wataingia peponi. Wa idha surifati absaruhum, lakini watu hawa ashabul a'rafi yakigeuzwa macho yao tilqaa ashabi nari, ule upande wa watu wa motoni, wakawaona watu wa motoni, qalu ashabul a'rafi, watanyanyua sauti waseme rabbana, kwa hali hile Mola wetu tunakuomba, la tajalna, usije ukatujaalia sisi minal qaumi dhalimin, ya Rabbi, kule usitupeleke. Ashabul a'rafi wanamuomba Mola wao. Ay qala almufassiruna ashabul a'rafi qaumun, hawa ni watu istawati hasanatuhum wa sayiatuhum, mema yao na mabaya yao yako sawa sawa. Falaisu min ahli aljanna, mpaka sasa hawajawa watu wa peponi, wala min ahli nnari. Yuhbasuna hunaka, watazuiwa huko, ala suri, katika ule ukuta, hata yaqdhiya Allahu fihim, mpaka Mungu apitishe maamuzi kuhusiana na hawa. Fa idha nadharu ila ahli aljanna, kwa hivyo ashabul a'rafi wakiwaangalia watu wa peponi, sallamu alaihim, wanawatolea salamu. Wa idha nadharu ila ahli nnari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, ay sa'alu llaha alla yaj'alahum ma'ahum, asiwajaalie pamoja na hawa watu wa motoni. Sawa. Tayib, Al-Imamu Abu Hayyani anasema wa fi ta'bir, na katika kuelezea Mwenyezi Mungu kauli surifati, ili neno surifati absaruhum, hawa ashabul a'rafi hawageuki wenyewe, bali yatageuzwa macho yao. Dalilun ala anna akthara ahwalihim, hali zao zote zitakuwa annadharu ila ahli aljanna, wao wanadili kuangalia watu wa peponi. Wa anna nadharahum ila ashabi nari laisa min qibalihim, hawatizami kwa kutaka wao wenyewe, bal hum mahmuluna alaihi, kama kwamba wanalazimishwa tuwaone huku mmekuona. Walmaana annahum idha humilu ala sarfi absarihim, wanapochukuliwa kuelekezwa macho yao upande wa motoni. Waraau ma alaihi ahlun nar, wakaona na matatizo walionayo watu wa motoni, minal adhabi, istaghathu birabbihim min an yaj'alahum ma'ahum, watataka nusura kwa Mola wao, ya Rabbi, usije ukatujaalia kule. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema Bwana Mtume, yajma'u Allahu nnasa, Mungu atawakusanya watu. Thumma yaqulu li ashabil a'rafi, kisha awambie ashabul a'rafi, ma tandhuruna, nyie mnangoja nini hapa? Qalu, watasema nandhuru amraka, hapa tumebaki kungoja amri zako. Fayuqalu, patasemwa inna hasanatikum, hakika ya yale mema yenu, tajawazat bikum, yamekuokoeni nyinyi, annar, yamekuokoeni na moto, antadkhuluha, musiingie. Lakini wahalati bainakum wa baina aljanna, Kuna kitu kimekuzuieni musiingie peponi. Nini? Khatayakum, madhambi yenu, mema yenu yamekuokoeni na moto, lakini kuna kitu kimewazuia musiingie peponi. Nini? Khatayakum. Basi Mungu baada ya kuwauliza hivyo atawaambia fadkhuluha bimaghfiratin wa rahmati, ingieni kwa msamaha wa Allah na ingieni kwa rehma za Allah. Anawaambia hivyo. Kwa hivyo hawa wana tamaa ya kuingia peponi, ashabul a'rafi. Tunakwenda pamoja eh? Wanada ashabul a'rafi rijalan. Hapo hawa ashabul a'rafi watawaita watu rijalan, si kwa maana ya wanaume, watawaita watu yaarifunahum, watawatambua bisimahum, kwa alama zao, min ahli nnar. Hao wanaoitwa wahum ruasaul kafarati, ni wale viongozi wa makafiri wale. Qalu ma aghna ankum jam'ukum, mulikuwa na makundi makubwa, mulikuwa na wafasi wengi, mulikuwa na umaarufu wa kila namna, lakini makundi yenu yote hayakuweza kuwasaidia mkaokoka na adhabu ya moto. Ashabul a'rafi wanawazungumza watu wa motoni, mulikuwa maarufu sana, mulikuwa mna heshima kubwa, mulikuwa matajiri sana, amri zenu zikitekelezwa, lakini ma aghna ankum jamuukum, uwingi wenu haukusaidia kitu. Kuwa mulikuwa ndio wenye sauti hakukusaidia kitu. Kama mulikuwa na mali haikusaidia kitu. Wama kuntum tastakbirun, na kile kibri na jeuri zenu hazikusaidia kitu. Leo mmesalim amri, muko katika shimo la Jahannam. Kwa hivyo kibri kisikutoe katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Rudi katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Kuwa kuna watu nyuma yako wanakusikiliza, wako tayari kufanya lolote wakisikia amri yako kwa nafasi ulionayo. Hiyo nafasi isije ikakukosesha pepo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hatoangalia kwamba wewe ulikuwa mfalme, Mungu hatoangalia ulikuwa mfanyabiashara maarufu, Mungu hatoangalia wewe ndio ulikuwa mkuu wa majeshi, Mungu hatoangalia wewe ulikuwa ndio mkubwa wa magereza, hatoangalia huko. Kibri chako hicho kitakupeleka katika moto wa Jahannam. Ashabul A'rafi wananukuu, au Mwenyezi Mungu anayanukuu maneno ya Ashabul A'rafi, watasema kuambia watu wa motoni ambao watawajua bisimahum, kutokana na alama zao. Watasema nini? Ma aghna ankum jamuukum, ule uwingi wenu, ule umaarufu wenu, ule utajiri wenu haukuwasaidia chochote. Wama kuntum tastakbirun, ai ayu shay'in nafa'akum, kitu gani kilichowasaidia? Jamuukum lilmali, kukusanya kwenu mali kumewasaidia. Wastikbarukum anil iman, kufanya kwenu jeuri mkaikataa iman. Wal istifhamu litaubihi, wanatahayarishwa. Angalieni sasa, duniani mlikuwa mkishughulikia mali, madaraka, vyeo, akili zenu zote, mikakati yenu yote ilikuwa hapo. Haya, tuambieni leo, hivyo vyeo vyenu vya dunia, huo utukufu wenu wa dunia umewasaidia nini leo? Sawa eh? Anasema maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiyanukuu maneno ya hawa ashabul kahfi Arafi. Naam, ahaulai alladhina aqsamtum, si hawa hapa nyinyi mlikuwa mnaapa, Katika dunia kule, la yanaluhumullahu birahmati, kwa sifa zao hawa Mungu hawezi kuwapa rehema zake. Bilali, Ammari, Suhaibu, Khabab na wengine waliokuwa wanyonge, mkiwaona si lolote si chochote, sijui ndio nini, ajipendekeza ndio apate pepo, ndio hiyo pepo haina kazi. Hawa mliokuwa mkisema Mungu hatowapa pepo zake, Mwenyezi Mungu ndo amewaambia udkhulul janna, kawaambia ingieni peponi. Udkhulul janna, ingieni peponi. La khaufun alaikum, hakuna hofu juu lenu, musiwe na hofu. Wala antum tahzanun, wala hamtahuzunika. Hawa ndio mlikuwa mkiwaona watu wasiokuwa na maana, leo Mwenyezi Mungu kawapa makazi makubwa. Ukubwa wa duniani, kuwa na mali nyingi duniani, kuwa maarufu duniani, kuwa na madaraka duniani, kuwa mfalme katika dunia, siyo sababu ya kunusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, hakuna mwenye cheo, hakuna mwenye utajiri, hakuna mwenye umaarufu siku ya Kiyama atakayenufaishwa kwa sababu huku alikuwa mkurugenzi, kwa sababu huku alikuwa katibu mkuu, kwa sababu huku alikuwa waziri. Cheo chake hakitambeba, kitakachombeba alisimama vipi na twaa ya Mola wake. Kwa hivyo yoyote aliye katika nafasi yoyote, hiyo nafasi isimpe kibri akaona kwamba amefika. Kama anataka radhi za Mola wake, cheo chake akiweke pembeni na yeye akubali kuwa mtumishi wa Mola wake, na kwamba cheo alichopewa akitumie vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asipokitumia hivyo, ajielewe kabisa kwamba yeye kuingia motoni ni kwa sababu tu hajafa. Ushafahamu eh? Kama hataki kutumia maelekezo ya Allah katika nafasi yake, awe tajiri, awe maarufu, awe vyovyote, aelewe yeye kuingia motoni ni kwa sababu tu hajafa. Akifa atakwenda motoni. Mamlaka yake, cheo chake, mali yake na kila kitu hakitamsaidia kama hatotekeleza amri za Mola wake. Wanada ashabul a'rafi, ashabul a'rafi watandoa sauti kuwaita nani? Rijalan, kuna watu yaarifunahum bisimahum, wanawajua kwa alama zao. Qalu, watasema ashabul a'rafi, ma aghna ankum jam'ukum, ule wingi wenu au ukusanyaji wa mali wenu au upapiaji wa madaraka yenu haukuwasaidia. Wama kuntum tastakbirun, na zile jeuri, kibri, kuona nyinyi tena kama ndio mshakuwa waungu watu, leo hakijasaidia chochote. Aha ulai, si hawa hapa, alladhina, wale ambao kwamba aqsamtum, nyinyi katika dunia muliapa nyinyi la yanaluhumullahu birahmati, watu kama hao wadhaifu dhaifu Mungu hawezi kuwapa rehema zake. Lakini Mungu kupitia malaika wake wameambiwa udkhulul janna, ingieni peponi, la khawfun alaikum wala antum tahzanun, hakuna hofu kwenu na wala hamtahuzunika. Akina Bilali hao wanaenda zao peponi eh? Tayib, wanada ashabu nari, hapa watu wa motoni hali ishakuwa ngumu, washakuwa wanahitaji. Watu wa motoni watatoa sauti kuwaita ashabal janna. Wengine walikuwa rafiki zao, wengine walikuwa ndugu zao.
An afidhu alaina minal mai, ndugu zetu tusaidieni maji, tumebanwa. Au mimma razakakumullah, au chochote alichokuruzukuni Mwenyezi Mungu, na sisi ndugu zenu tupatieni. Kwa nini wanasema hivyo? Mungu anasema laisa lahum taamun, watu wa motoni inafahamika hawana chakula, illa min dhari'in, isipokuwa miba. La yusminu, miba ukila hainenepeshi, wala yughni min ju'in, wala hushibi, haiondoshi njaa. Kwa hicho ndiyo chakula cha watu wa motoni. Kwa hivyo watu wa motoni watawaita ndugu zao waliowajua, an afidhu alaina, tafadhalini na sisi tugaieni, tupatieni, tumiminieni juu letu minal mai au ma razakakumullah, au chochote ambacho Mungu amewaruzuku. Yukhbiru taala anil muhawara, Mungu anaeleza majibizano baina ahli nnari wa ahli ljanna baada an istaqarra bikullin min alfariqaini alqarar, baada ya kila mmoja kuchukua maeneo yake. Watumaannat bihi dar, na kila mji wa mtu utakuwa tayari umeshakuwa umena utulivu. Qalu, watu wa peponi watasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, haramahuma, hivyo mnavyovitaka ameviharamisha, ala alkafirin, kwa wale ambao walikwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliokwenda kinyume na amri zake Mwenyezi Mungu amewaharamishia maji, amewaharamishia maziwa, amewaharamishia asali. Wanajibiwa inna Allaha haramahuma ala alkafirin, ay mana alkafirina sharaba, vinywaji aljannati, vya peponi, wa taamaha, na vyakula vya peponi. Qala Ibn Abbasi, yunadi rajulu akhahu wa abahu, mtu atamwita kaka yake baba yake. Fayaqulu qad ihtaraqtu, mimi nimeshaungua mzee wangu. Faafdhi alayya min almai, nipe maji. Fayuqalu lahum ajibuhum, watu wa peponi wataambiwa wajibuni. Ndio fayakuluna inna Allaha haramahuma ala alkafirin. Thumma wasafa taala alkafirina biqaulihi, kisha Mungu akataka akufahamishe uwajue makafiri akina nani. Alladhina, makafiri ni wale watu ambao kwamba ittakhadhu dinahum, wameifanya dini yao wao lahawan, michezo, lahawan pumbao, walaiban na michezo. Hapa kuna maana mbili. Ima wao dini yao ni yale mambo ya kupumbazika na ulimwengu, wakaangalie Misi Tanzania leo anakuja msanii gani Unguja, yuko tayari kukwapua pesa ya mtu yoyote ile, lakini afike. Au kuna mwanamke fulani anaitwa mrembo wa kitongoji, na yeye anataka akasaini pale, ushafahamu? Yani maisha yake yote yeye anaangalia vitu hivi. Walaiban, na michezo. Yuko tayari kudhamini timu ya mpira kwa mabilioni, lakini angeliamua kuwapeleka watu kwenda kuhiji, wangelikwenda watu 3,000 kwa mwaka mmoja, anawapeleka yeye, lakini yeye hayuko huko. Kwa hivyo kuna watu michezo na mapumbao ndiyo dini yao. Au upande wa pili sasa, ile dini yao wao wanaifanyia mambo ya kipumbavu na mambo ya michezo. Yani wao ile dini hawapi kipaumbele, hawaiipi kipaumbele, wakaona kitu cha mwanzo kabisa ni kuithamini dini. Wao penye mpira siku hiyo swala hakuna.
Shafahamu eh? Penye mkutano wa mikoa mitatu siku hiyo, yeye anataka akaishie ilimoishia kamba, ili apate kumuona bwana mkubwa anazungumza. Anakwenda mapema, dhuhuri itampita, yuko hapo, anajua akichomoka akirudi atakaa nyuma, kwa hivyo anakwenda mapema. Dhuhuri inampita hapo, laasiri inampita hapo, mkutano unakwisha saa 12, anaondoka pale, akifika kwake magharibi ishamaliza. Akijaliwa kukoga, kama atakoga, pengine anaweza akaswali hiyo swala ya Isha, au ndio siku hiyo yeye yuko likizo. Kwa hivyo itakhadhu dinahum, sawa eh? Lahawan walaiba, michezo ndio imekuwa dini yao, kwa maana dini kwa wao iko nafasi ya pili au ya tatu kwa mambo yao na mipango yao. Hawa ndio Mungu anawaita wamekufuru. Tumefahamiana? Hakuna kitu nambari moja cha Muislamu yoyote isipokuwa kwanza Allah mtukufu subhana. Ukisikia adhana, acha yako yako yote, acha yako yote, nenda kwanza kaitike wito, tekeleza amri za Mola wako kwa uwezo wako wote. Bora yaharibike ya kwako ya kawaida, lakini yasije yakaharibika ya Mola wako. Mahusiano yako na Mola wako kila siku pigania yaimarike. Umefahamu? Basi ittakhadhu alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa laiba, ay huzuan, wanaifanyia shere min dinillah, wajaalu dina, wakaifanya dini sukhuria, ni kitu duni, walaiba ni kitu cha michezo, hawakuipa nafasi. Wagharratuhumul hayatu dunia. Mungu anasema sababu ya kufikia sifa hizo ni kwa sababu dunia imewadanganya. Gharratuhumul hayatu dunia, kwa sababu tunavyozikana hivi, kuna mtu labda alikuwa haswali akenda akafukiwa bila kukoshwa. Kila mtu asharidhika kwamba yeye ni Muislamu, au sio? Ukifika wakati akifa atakoshwa, watu watasoma hitima. Umefahamu eh? Gharratuhumul hayatu dunia, yale mazingira ya dunia yamewadanganya watu. Anafikiri hata akienda kaburini mazingira itakuwa kubebana kama hivyo hivyo, sanda utaletewa, hitima utasomewa, we mwenyewe hujaswali utaswaliwa. Kwa Mungu haiko hivyo, sawa. Wagharratuhumul hayatu dunia, uhai wa ulimwengu umewadanganya watu, wameshindwa kujiandaa na safari ya akhera. Watu kila uchao wanaiangalia dunia, fikra na mawazo yao iko katika mipango ya dunia. Kuna watu leo wanavyojifanya wataalamu washapanga mpaka 2050, lakini anashindwa kupanga kesho atakutana vipi na Mola wake. Ikiwa kesho anakutana na Mola wake, wanakutanaje? Umefahamu eh? Haya, wagharratuhumul hayatu dunia, wamekhadaiwa na kudanganywa na ulimwengu. Mwenyezi Mungu atawaambia siku ya Kiyama, falyauma nansahum, leo na wao tunawafanyia muamala wa kuwasahau kama wao walivyotusahau. Nansahu, Mungu asahau eh? La taakhudhuhu sinatun wala naumun, hasinzii halali wala hasahau. Lakini hapa Mungu atawafanyia muamala wa mtu ambaye amesahau. Kwa hivyo falyauma nansahum, leo tutawafanyia muamala wa kuwasahau, kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama wao walivyosahau kujiandaa na siku yao ya leo. Mungu anasema hivyo. Jamani, tujiandae. Iko siku inaitwa ya Kiyama, iko siku inaitwa ya kukutana na Allah. Siku hiyo inataka maandalizi ya kweli madhubuti ya ikhlasi kutoka leo. Ukijifanya leo umeshughulika, ukajifanya dunia imekuzonga, ukajifanya leo kwa sababu ungali kazini huwezi kwenda na twaa ya Mola wako, elewa inawezekana usifike kustafu ukaondoka.
Utakuja kuondoka maandalizi huna, na Mungu atakwambia falyauma nansaka, na sisi leo tunakusahau wewe, kama nasita liqaa yaumika hadha, kama wewe ulivyokuwa hukuwa na maandalizi ya siku ya leo, elewa na sisi na wewe tunakutelekeza. Maandalizi Waislamu, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, Watu waishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maandalizi pekee yatakayotuokoa na adhabu za Mola wetu toka wakati wa kutolewa roho kaburini, wakati tukifufuliwa, tukiwa katika viwanja vya hisabu, hata wakati wa kuvuka katika siratwa, tukiwa na takwa Allah itatubeba, itatupeleka katika radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie, wagharratuhumul hayatu dunya falyauma, leo ay fa fi hadha alyawm natrukuhum fil adhabi, tunawaacha katika adhabu, kama tarakul amala, kama walivyoacha kufanya ibada, lilliqai yaumihim hadha, kwa sababu ya mkutano wa siku yao ya leo. Falam yakhtur bibalihim walam yahtamu bihi, kwa hivyo wao walipokuwa duniani haikuwapitia katika akili zao, wala hawakujali kabisa kwamba kuna siku mimi nitaondoka katika hii dunia. Sote tuna mawazo humu, nikiondoka angalau watoto wangu niwaachie kibanda, sio sawa? Hilo zuri tu la kuwaachia watoto wako kibanda, lakini sasa unawaachia watoto wako, we mwenyewe unaondoka na nini? Suala la kusema nikiondoka niwaachie watoto wangu nyumba, labda nina matumbo mawili, Mungu aniwezeshe nijenge nyumba mbili ili tumbo hili tena nikiondoka ule uadui usiwepo. Haya na huku haya, umefahamu eh? Sasa hili sawa, ushawaandalia watoto wako katika maisha ya dunia. Na maisha ya dunia hata kama hukuwaachia wewe, wanaweza wenyewe wakapapatua wakauza madagaa. Mungu akawajalia atakaye kwenda kujenga wapi Jumbi, atakaye kwenda kujenga, na baada ya miaka 10 si mji utaungana mpaka Makunduchi bwana, au? Mungu atujalie mamlaka hii ipate uwezo ijenge majumba ya ghorofa bwana, umefahamu eh? Tutamaliza kisiwa hichi tushindwe hata muhogo mpaka tukautafute kwa Ulaya huko wapi sijui eh? Pakulima muhogo itakuwa hakuna, uongo bwana. Kama pale ule mji wa Jumbi sijui Tunguu pale, ingekuwa ule mji wa kisasa wa serikali, yakajengwa magorofa mpaka ghorofa 30 juu, ushafahamu, kawa kijiji kile kikapewa jina lake la peke yake, ingekuwa fresh kweli. Lakini wakwenda wale wale madagaa wamejenga tena vile vile banda vya mbuzi. Umefahamu bwana? Kwa hivyo tuna mipango kila mmoja wetu kuondoka, kuwaacha watoto wake na banda lao, sio? Basi hawa huwaachia watoto wako, mipango hiyo sio jambo baya. Mtume anasema kuwaacha watoto wako hawaombi ombi watu ni kheri, kuliko kuwaacha watoto wako wanaombaomba. Ni jambo zuri, lakini hawa unawaacha, unawaachia nyumba, wewe mwenyewe unaondokaje? Si umenielewa hapo? Ehe. Tayib. Falyauma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha wama kanu biayatina yajhadun, na kwa sababu ya kuwa aya zetu maisha yao yote walikuwa wanakinzana nazo. Aya inaamrisha hivi, wewe unafanya hivi. Aya inakukataza hivi, wewe ndio unalolifanya. Yajhadun, wakawa wanakwenda kinyume na maelekezo ya aya za Mwenyezi Mungu. Ili uwe salama, ili niwe salama, ni lazima uende na maelekezo yaliyokuja kutoka kwa Allah. Kinyume na hivyo huna salama. Usijidanganye wala usijipe matumaini. Ni lazima uishi na maelekezo ya Mungu mwenyewe. Ishi hivi, jirani yako ishi naye hivi, mzazi wako ishi naye hivi, mtoto wako ishi naye hivi, Mke wako ishi naye hivi, kiongozi wako ishi naye hivi, raia wako ishi naye hivi. Lazima uishi alivyoelekeza Allah. Usipoishi alivyoelekeza Allah huna salama. Usijidanganye bure ikawa umehadaika na matumaini. Itima nyingi hizo zikudanganye baba, watapata wenyewe wanaosoma. Madamu wewe hukuzitaka duniani, hazikutaki na wewe akhira. Kama ulizitaka zikisomwa zitakufika, kama hujazitaka zitasomwa, watapata thawabu waliosoma. Sio wamesoma Qur'ani ushafaa na mwisho kahawa kidogo na halwa. Usihadaike na hilo baba, fanya kazi mwenyewe, pigana wewe mwenyewe na nafsi yako, pigana na sheitani lain, muombe msaada Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kufanikiwa katika dunia na akhera. Hata ukisema hitima nitasomewa, si utasomewa siku ya 40 tu au siku ya 3. Baada ya hapo huko maisha yanayokuja pengine kaburini utakaa miaka 3000. Hitima imesomwa siku moja ndio itakubeba. Umefahamu sijui? Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehema zako, tujalie sisi minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.